Vipi wana Lion Tiger?
Fresh man, you know.
Nakuona bwana.
Yeah.
Leo nataka nikuulize maswali machache.
Usiwaze mwanangu, unajua mimi ndo na majibu ya maswali yote hapa duniani yako kwenye ubongo wa nyuma wa medrukula bulongata sio yenyewe kwenye ubongo huo.
Ah, tuachane na hayo. Nikuulize maswali machache.
Yeah man.
Hivi ulishawahi kufaga?
Hebu toka hapo juu kwanza chapo.
Nikaa sawa. Swali langu. Ah, hebu
Ah, mimi nilikufaga siku moja lakini niliona kufa, unajua kufa kuliko kufa bora ufariki.
Ah,
Sasa mimi niliona kufa ni uboya, nikafariki, nikairisha kufa, nikafariki.
Kwa hiyo ulifariki.
E, nilikataa kufa, nikafariki chapo.
Wewe kwa nini ulichukua uamuzi huo wa kufariki?
Ah, unajua bwana, mimi kuna mambo fulani nilikuwa nimepanga na Mungu ya vita ya Ukraine na Urusi. Unajua zile vita sisi ndo tunazicontrol mimi na Yesu. Sasa Yesu yuko huko busy huko na China na angalia angalia masuala. Yesu alienda kuambia China waache kula nyoka. Sasa mimi akanituma kule Ukraine. Sasa nilivyoenda kule Ukraine kule nilivyoenda kule mambo hayakuwa sawa, nikabidi nifariki, nikaongea na Mungu nimwambie vipi ile issue, nikachati naye sana akaniambia njoo. Kwa hiyo lakini aliniambia nisifariki nife.
Na ulifanikiwa?
Ah, sikufanikiwa sana unajua wakati naenda gari lilipata ajali. Kwa sababu unajua nasema njia kuna wakati unaenda mbinguni kuna njia mbili. Kuna njia ya Mungu na njia ya shetani. Sasa wakati naenda wanasema njia ya Mungu ni ngumu na mauchafu chafu sijui na mamiba na manini. Sasa wakati na hiyo.
Tunajua.
Wakati naenda na ile njia ya Mungu, hebu kofia vizuri kwanza. Sasa wakati naenda na ile njia kwa Mungu, gari kapata panja. Unajua zile kuna miba, gari kapata panja. Sasa ile gari kupata panja ikabidi tuahirishe safari. Ni tumie nichukue hata pipa. Ndio hata na pipa helikopta chapu nikaongea nayo. Nikanibidi nidondokee hapa duniani chapu, nikadondokea hapa nikarudi. Lakini kama nitatengeneza kwenye Alhamisi nitafariki.
Ah. Wewe unawashaurije wengine wanaotaka kufa ambao hawajawahi kufa yani?
Unajua kama hujawahi kufa wewe sidhani kama una mtu. Mimi nimeshawahi kufa mara saba. Mimi hapa sasa. Mbaya sana. Nilikufa mara saba. Sasa nilivyokufa hapo nikaona ah, yaani kama hawajawahi kufa watu ambao hawajawahi kufa na washauri wafe tu. Au kama wataki wafe wanunue simu wanisubscribe. Unajua ukinisubscribe mimi hutakufa. Ukiingia hapo YouTube ukinisubscribe mimi mnyama Lion Tiger Young Black Motherfucker name Lion Tiger hutakufa. Kwa hiyo bora uingie hapo YouTube unisubscribe mambo yaende, hautakufa. Kwa hiyo kama hujui kufa bora ufanye mpango sio ufe sasa.
Ah, lakini bwana Lion Tiger naona unanipotezea muda kwa sababu sijakuelewa vizuri. Kwa hiyo nitakuja siku nyingine. Kwa heri.
Young Black Motherfucker name Lion Tiger. Unajua shamba kama nyie mwezi elewa eh. Mimi tu ndo mwenyewe Ukraine sasa hapo hapa naenda kuongea na Mungu vita ya Ukraine na Urusi tunaenda kuyapanga ni vipi inakuwa hapo.